Lakini Jumapili tukawa na ibada hapa ambayo tulianza somo letu lenye kichwa kinachosema madhara ya nini? Madhara wasi. Dhambi inamfuata mtu kulingana na nini? Na mazingira yake. Tukasema vile ulivyo ndivyo dhambi itakavyokufuata kwenye mazingira yako. Tukasema ukiangalia dhambi kwenye mazingira ya wengine unaweza ukafikiri kwamba mko boti moja, tofauti yenu ni viti. Kwa hiyo tukasema itazame dhambi kulingana na mazingira yako. Tukaendelea kuyaeleza mazingira ya dhambi. Waliokuwepo Morning Glory kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, tulieleza mazingira ambayo watu wanaishi katika dhambi, alafu wanaendelea kuzibariki kwa sababu wamefika mahali, kwa sababu shetani amewafuata kulingana na mazingira yao. Tulichambua sana, lakini mwishoni tulianza sasa kuchambua kwa nini dhambi zinaendelea kuwatesa watu. Ndio maana Mungu tukasema alimwambia mtumishi wa Mungu yule nabii Yeremia ya kwamba kabla hujawekwa kwenye tumbo la mama yako nalifanyaje? Nalikujua, nalikutakasa, nalikutenga uwe nabii wa mataifa duniani. Tulikuweko mahali fulani, watu watakatifu, watu wema, lakini tulipozaliwa dhambi ikafanya kazi ya, ni kama naimba wimbo, ni kama naimba mashairi, lakini mashairi yake yamejaa mafumbo. Anawaimbia mafumbo, wao hawakuelewa mwanzoni. Wakati anawaambia jamani, nataka niwaambie leo habari ya mpenzi wangu na shamba lake. Waisraeli wanamwambia tuambie, tupe habari za mpenzi wako. Anda kwenye hili shamba lake. Alipolipanda akaweka na wigo, akalimwagilia kila kitu, akaweka kila kitu ambacho kilistahili kuwepo, akahumu ndani yakaondolewa yote ili mpandwe nyie mzabibu safi.
Hebu wewe hii nani itoke hapa. Ikae huko chini kwenye.
Lakini kile alichokitarajia, anashangaa, naona mizabibu mwitu. Akamwambia haya, si tuifikiri unaongea habari za shamba la mpenzi wako, kumbe unatusema sisi, kumbe unatuzunguka, kumbe unatuimbia mashairi yako ya kutuzunguka. Akasema ndiyo ninyie,